Yaani mmeambiwa vizuri, William Ruto alikuwa kwa serikali iliyokwisha, the one Kimani Ichung'wah was referring to. William Ruto was there as deputy president, na kama iko watu walikuwa abducted na kuuawa akiwa naibu wa rais, yeye pamoja na rais wakati huo ndio wangejibu. In fact, Natembeya was a mere administrator ambaye alikuwa kwa region hapa. He was not anywhere. He was not the DCI. He was not the Inspector General. He was not Deputy President or Cabinet Secretary for Interior. He was a low key officer in the region, just a regional commissioner. Hakuna vile Ichung'wah anataka kuturn hii propaganda wanajaribu kuturn ati kwa watu wengine ndio wanafanya, they are the ones doing it. Ni Ichung'wah na hiyo group ya William Ruto ndio wana abduct watu wakiua, na wajue hii mambo itakuja kukwisha. Lazima Wakenya waamuke, tumalize haya mambo ya abduction. William Ruto himself admitted, na vile Natembeya alimwambia, alisema atakomesha abductions, alisema atakomesha abduction, lakini wazazi nyinyi na nyinyi muongee na watoto wenu wawache kufanya hizo vitu wanafanya. Yani that was a direct admission that he's aware of his officers abducting people, the youth, na ataisimamisha, lakini na nyinyi wazazi muongee na watoto wenu. That is what he essentially said. Sijui kama mko na swali kabla pengine mwenzetu mmoja. Yeah. And we applaud our deputy party leader, second deputy party leader, Mheshimiwa Governor Natembeya, for the boldness, for demonstrating very strongly that as a party we stand for the people, we stand for Kenyans, and those that have been abducted, we stand with the missing families of the missing people, missing persons in Kenya. And we want to encourage Governor Natembeya that as a party, and I'm sure many Kenyans that have gone through this are with him. He should not despair or do anything that would appear that he has been intimidated. Asishtuliwe na mtu hata kidogo. If you talk about the man who tried to lecture our governor, huyu Kimani Ichung'wah, we know Kimani Ichung'wah very well, and you also know that he cannot address a rally even in his own Kikuyu constituency.
Yes.
You are also aware that his house was banned when he voted yes for the Finance Bill 2023 and the one of 2024.
Yes.
You are aware that he is only found in Nairobi, in State House, or anywhere outside Nairobi with the president, but he cannot move alone.
Yes.
Even to Mount Kenya region, he cannot move to Kiambu and address a rally. Alafu anakuja hapa Bungoma kutusi watu, viongozi wa hapa Western. We cannot allow that. And we are warning him. Tulifanya heshima, tungemngojea, ilikuwa matanga ya mama yetu, mama ya speaker.
Yes.
We are warning huyu Kimani Ichung'wah asijaribu kuleta hiyo ujinga ako nayo hapa Western Region.
Yes.
Kama viongozi, we are not going to sit back and watch mtu atoke nje kufanya matusi kwa Governor Natembeya. Na tutaendelea kusimama na yeye. We are going to issue another statement in Nairobi with our partners, coalition partners. Mnajua we are at the moment working towards a coalition and will be coming up with a comprehensive statement from coalition partners and ourselves. Finally, Kimani Ichung'wah is the leader of minority. Leader of majority, sorry. Kimani Ichung'wah is leader. In fact, he should be minority.
Because they stole the majority.
Okay, he's the leader of majority, a leader in parliament. What is his mandate? Does his mandate include kutembea Kenya mzima akitusi watu? Or he's supposed to be concentrating on leading government business in parliament and transacting Legislation in parliament for the government. Instead of doing that, which is part of his mandate, anatembea kila mahali Kenya akitusi watu. Anatembea kila mahali Kenya, mmeona akiwa yeye ndio mdomo ya kutusi watu katika Kenya. So mimi nataka kumuonya on behalf of my colleagues wenzetu hapa, Kimani Ichung'wah, fanya kazi yako.
Yes.
Wachana na watu wengine. Matusi hiyo umekuwa ukifanya hii muda yote, lazima itafika kikomo.
Yes.
Na even ujue Kenya Kwanza inaenda kukwisha.
Yes.
Kenya Kwanza ikikwisha, you will answer these things you have been talking about, all the things you have been doing, lazima utajibu.
When Mheshimiwa Natembeya, governor, said about poverty in Western, actually when Kenya Kwanza came to the administration, they promised they will bring a new factory in Nzoia. Nzoia ikaanguka, imeanguka, vijana wamekuwa wako na employment. Mumias imeanguka, vijana wamekuwa wako na employment. Kitinda hapa wametupromise ati itaamuka, sijui itaamuka when. Because those are the factories that could have improved the economy of our region. So he's very right, actually. On that he's very right. When it comes to abduction, every day these leaders, including our party leader, hata jana, ameongelea about abduction. Everywhere that is going, msimamo wa party ni kwamba abduction isimamishwe. Na serikali inajua. So we are saying whatever Natembeya raised is nothing new. Hiyo ndio msimamo wa chama, na sisi ndio chama kinaongelea wanyonge. Tafadhali serikali iongeze security, serikali itupatie ile yenye iliahidi Western region. Otherwise we stand by that statement as a party, na wafuasi wetu wote lazima wajue ya kwamba as a party we will stand together and we shall stand with a common person.
Niambie Gavana Natembeya kongole sana kwa kuonyesha ukakamavu na ujasiri ambao ulionyesha jana kule kwa matanga. Sasa hivi kama nchi penye tumefika, tunahitaji viongozi ambao wanasimama kuzungumza kwa niaba ya Wakenya milioni 50. Natembeya ni kiongozi mmojawapo ambaye amejitokeza na anaonyesha kwamba ako tayari kutetea wananchi wa Kenya. Na sisi kama vijana tutazidi kumpea support ambayo anahitaji, tutazidi kusimama nyuma yake. Na kwa vijana wa Kenya, mimi nataka kuwaambia hivi, hii serikali imeamua kwamba imalize vijana. Na sisi kama vijana tusiogope, lazima tuzidi kuambia serikali yale maovu ambayo wanafanya. Katika streets walituua, lakini katika mtandaoni hawatatuweza. Tuendelee kuzungumza bila uoga ili tutetee vizazi ambavyo vinakuja mbele.
Tunasikia huzuni sana mtu kama Waluke anapoongea ati watoto wetu wanakuwa adopted wenyewe. Sisi tunalia watoto wanauawa. Wengine wamama hatujui wako wapi, tunafunga mkanda usiku na mchana. Alafu anarudi kusema watoto wanakuwa adopted wenyewe. Tunaona hawakuwa na heshima na hiyo matanga ya huyo mama. Hiyo matanga haikuwa na heshima, ilikuwa ya siasa, haikuwa matanga. Kwa sababu hata Moses Wetangula mwenyewe kwa matanga ya mama yake hakupatia heshima mama yake heshima, matanga heshima. Hiyo matanga ilikuwa ya kutukana watu,
Sasa hiyo umeongea kama mama.
na kudharau kila mtu na kufanya vituko vyenye havina maana hata kidogo. Hiyo haikuwa mazishi. Hiyo ndio ninaweza ongea.